Waambia polepole.
Watapigwa na butwaa, watapigwa na butwaa.
Sema watapigwa na butwaa. Sema haleluya.
Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba walipokuwa huko huko kwa moto, mfalme akainuka mahali alikuwa amekaa akiwa amepigwa na butwaa, akiwa ameshangaa, akaita wale watu walikuwa na yeye, akawauliza, je, tumerusha watu wangapi ndani ya moto?
Mstari wa 24, basi mfalme Nebukadneza akashangaa.
Inasemaje? Basi mfalme Nebukadneza akashangaa. Can I talk to somebody?
Yeah.
Wakati malaika atatokea karibu na wewe watashangaa.
Amen.
Nasema watashangaa.
Amen.
Huyu malaika anakuja leo hamjawahi ona.
Aha.
Atakaposimama kando na wewe watashangaa.
Amen.
Nasema hata wafalme watashangaa.
Aha.
Wale walifikiri utauawa na hiyo ugonjwa watashangaa.
Amen.
Walifikiri utaishi hapo milele watashangaa.
Aha.
Wamezoea kuona kabiashara kadogo watashangaa.
Amen.
Maandiko inasema Nebukadneza akashangaa.
Aha.
Nasema watashangaa.
Aha.
Kuna malaika anatembeaga na mtu, anafanya watu washangae.
Hallelujah.
I don't know whether I'm talking to somebody somewhere, but the anointing is upon my head to decree and declare.
Aha. Talking to me. Aha. Aha.
Wanaenda kukushangaa, watasimama washangae.
Aha. Aha.
Anaitwa malaika wa mshangao.
Aha.
Anaposimama kando ya mtu, watu huwa wanashangaa, wanyama huwa wanashangaa.
Aha. Hallelujah. Aha.
Anaitwa malaika wa mshangao.
Aha.
Pokea malaika wa mshangao, pokea malaika wa mshangao.
I receive. I receive.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Biblia inasema Nebukadneza akashangaa
Akainuka kwa haraka
hata mpaka akainuka kwa haraka.
na kuwauliza washauri wake.
Kumbuka wakati Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wanarushwa kwa moto, walikuwa wameketi.